Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Kazi yako wewe mwanaume si kumlea mwanamke. Kazi yako si kumlea mwanamke unayemchumbia. Ikiwa hawezi kujilisha, kujivisha au kujihifadhi bila msaada, huyo hajawa tayari kwa uhusiano, bado ni mtoto, haijalishi umri wake. Usimchumbie wala msichumbiane na watoto walioko kwenye miili ya watu wazima. Watu wazima hujitegemea, watoto hutegemea wengine. Kama hana kazi, hana ujuzi na hana njia ya riziki, kuwa naye sio mapenzi, ni kujiua kifedha. Wewe si baba yake wala si shirika la misaada. Wajibu wako ni kujijengea maisha ya baadaye, si kubeba mzigo. Usijue kwa kisingizio cha mapenzi, usifanye upumbavu. Baadhi ya wanawake ni vampire wa kifedha, warembo lakini waharibifu. Wanakunyonya mifuko yako, wanakuzoofisha umakini wako na wanakuzuia kusonga mbele kwa kisingizio cha mapenzi. Huo ni mzigo tu. Usiruhusu uzuri ukupofushe ukajipatia gharama. Kimbia mbali, acha hiyo tabia. Uhusiano wa kweli huongeza maisha yako. Mwanamke anayejitegemea ni rasilimali, anayetegemea ni deni. Uzuri peke yake hautoshi. Chumbia na oa mwanamke mwenye uwajibikaji. Basi kwa leo naweza niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu. Ujumbe wangu mkubwa kwako leo: uhusiano wa kweli huongeza maisha yako. Mwanamke anayejitegemea ni rasilimali, anayetegemea ni deni. Uzuri peke yake hautoshi. Chumbia na uoe mwanamke mwenye uwajibikaji. Asante na karibu.